Sintofahamu katika maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho hakikwepeki, ni kitu ambacho hakiepukiki na ni kitu ambacho tunakutana nacho mara kwa mara, sio kila siku, lakini mara kwa mara tunakutana na hivyo vitu. Na pindi mambo yanapoonekana kukwama, kuharibika, kwenda ndivyo sivyo, ndicho kipindi upekee wako, upekee wa mtu fulani unapotakiwa kuonekana. Na huo upekee au ubora au ujuzi vinatakiwa kuonekana kwa namna ambayo inaleta matunda mema, inaleta matokeo chanya, inafungua milango kwa wengine, inawapa wengine nafasi nyingine ya kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mambo yanapoharibika, tusiwe watu pekee wanaoangalia ubovu au tunaobeba lawama, tunaonyoshana vidole. Badala yake tuwe watu wa kuonesha kwamba mimi kwa nafasi yangu ninaweza kufanya nini kwenye hili jambo au kwenye hili lililotokea. Ninatoa pole kwa familia za ndugu zangu wa Tanzania ambao wamepotelewa na wameondokewa na wenzao kwenye ajali ya ndege ya Precision Air kule Bukoba. Lakini pia ninatoa pole nyingi kwa mkuu wa mkoa wa Kagera na uongozi wa serikali ambao upo mkoa wa Kagera. Ninatoa pole kwa Watanzania, pia kwa rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii zama ambayo imetokea na namna ambavyo imevuruga. Pole zangu zinaweza zisibadilishe chochote, lakini nimeona nisindikize hizi pole zikiwa na darasa, au salamu zangu za pole ziambatane na darasa la watu wajue kwamba kwenye mikasa, kwenye vurugu, kwenye sintofahamu ndiko upekee wetu unakoonekana. Tuchukulie mfano wa yule kijana Majaliwa. Majaliwa katika mazingira ya ile ajali au kwenye mazingira ya maisha ya watu wanaenda airport au wanaopanda ndege, na kwa namna jamii ya Watanzania inavyowachukulia, hakuwa na nafasi ya kufanya chochote. Angejitazama kwa ubora au angekaa kwenye nafasi ya kulaumu, kulalamika na kushangaa. Lakini yeye alichukua hatua, na huenda ile hatua aliyochukua ndiyo imetengeneza huu utofauti ambao tumeuona. Imetengeneza utofauti wa kuwaachia wengine nafasi ya kuwa hai, kama kweli au ni labda alipewa nafasi hiyo ya kutimiza hili jambo, lakini imetengeneza utofauti kwa namna watu wanavyoweza kujitazama, kwamba unaweza ukajitoa kwa nafasi yako ulionayo ukaleta upekee, lakini imetengeneza utofauti katika maisha yake. Ninatumaini imetengeneza upekee, itatengeneza upekee kwa familia, kwa ndugu zake na watu wengine wa jamii yake ambao watakuja kunufaika kutokana na hiki kitendo ambacho tumeelezwa kwamba alikifanya. Na kweli serikali imeamua kumshika mkono na watu wengine binafsi wanashika pale wanakoweza, wanaboresha na kuneemesha kwenye kile kitendo cha kishujaa ambacho alifanya. Kwenye saikolojia, ili tendo alilolifanya linakuwa defined au linaelezwa kama ni tendo la kujitoa, kujitolea, kujitoa ili ulete manufaa kwa wengine bila kutegemea malipo. Na kwa Kiingereza wanasema ni altruism au ni yes, altruistic action, ambayo mtu anafanya tendo la wema hata kama linahusisha yeye kujiweka kwenye hatari ili kuwanufaisha wengine na hategemei kulipwa. Kiukweli mimi ninachojua au ninavyofikiria, na huyu kijana Majaliwa pamoja na wengine aliokuwa nao kwenye zoezi zima la uokozi walisukumwa kutoka ndani, walisukumwa na nafasi walizokuwa nazo, walisukumwa na hali walioiona kwamba kwenye hiki kilichotokea kuna kitu tunachoweza kufanya. Ewe mtazamaji na mtu mwingine yoyote anayeweza kuwepo, punde au pindi mambo yanapoharibika, tutoke mbele tuwe sehemu ya suluhisho. Tutoke mbele tuwe sehemu ya kufanya jambo ili tulete neema. Tusitoke mbele tukawa ni sehemu ya kuongeza maumivu. Tusitoke mbele tukawa ni sehemu ya watu wanaolaumu tu bila kupendekeza namna bora ya kufanya. Lakini wakati mwingine lawama peke yake Hazibadilishi mambo kama ambavyo tungeamua kuchukua hatua na kufanya jambo. Ewe uliko popote, inawezekana usije kushuhudia ajali ya ndege, inawezekana usije kushuhudia jengo likimdondokea mtu au kukutana na kitu ambacho kinahitaji kufanya prompt action pale pale ulipo. Inawezekana ulipo maji yanakatika, inawezekana pale ulipo watu wanatupa takataka, inawezekana pale ulipo watu wanachoma moto kwenye misitu au maeneo yanayowazunguka. Badala ya kukaa kwenye kuwalaumu, tuje na suluhisho, tutoe mapendekezo, kwa sababu huu wema tunaofanya kupitia kutoa mapendekezo, kupitia kuchukua hatua, hautunufaishi tu sisi peke yetu au haunufaishi wale ambao wanatetea nafasi zao, bali pia unatutengeneza kuonesha ile hisia na thamani ya utu na wanadamu. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Usije ukajiona mdogo, usije ukajiona mimi bwana, kwa nafasi yangu serikali itafanya, kuna jeshi la uokozi, kuna watu wanalipwa mshahara kwa ajili ya hiyo kazi. Tukienda hivi mengi yatakwama. Mimi nimebahatika kupita kwenye jamii za watu aina mbalimbali, na watu ambao ninaongea nao kiukweli, unaona mtu anayebeba hali kwa namna ya kuitafutia suluhisho au namna ya kuchangia, hawa watu ndio wanaoleta mabadiliko, tena mabadiliko chanya. Na wewe kwenye eneo lako kuna unachoweza kufanya. Mimi naitwa Justus August, ninatoa salamu zangu za pole pamoja na rambi rambi, lakini pamoja na hili darasa kutoka Mirdif Dubai. Ni sehemu ya walioguswa na ambao tunaamini kwamba kuna linaloweza kufanyika.